Minashi. Minashi, hiyo jeuri umeitoa wapi? Ni mimba tu au kuna kitu kingine? Kipenzi? Hapana, mimi najua hiyo ni mimba na uchungu ndio unakuendesha, lakini sio kwamba mimi eti unitaki. Najua tu katoto kangu katakuwa ni ka kiume. Lazima uwe na fujo. Kipenzi. Kipenzi. Nitarudi tena kwa sababu sitaki nikuvuruge kwenye mudi. Mtoto akatoka kabla ya wakati. Kipenzi, nakupenda. Minashi, ngoja nikakutafutia hela baadaye jioni. Nimefurahi kukuona.
Ah, friji langu bovu.
Bali mama Kijacho.
Umefuata nini?
Minashi mpenzi. Kweli hilo ndio swali la kuniuliza mimi hapa nimefuata nini?
Hivi zimeenea? Kichwani uko sawa Zuberi? Yaani unakuja hapo unajisaulisha kabisa kitu ambacho umenifanyia mara ya mwisho. Kweli? Uko hapa eti habari mama kijacho wangu. Zuberi. Zuberi.
Lakini Minashi, kitu ambacho ufahamu. Unakumbuka mara mwisho tulipanga nije, lakini utanigia taarifa. Mimi simu ilitokea sababu ambayo ilikuwa nje ya uwezo wangu. Sikuwa nayo simu, na hadi naipata simu nilikuta kweli umenipigia na umenitext, lakini sikuweza kujibu kwa wakati huo, maana ilikuwa tayari ishaenda, na nilijaribu sana kukupigia, haukuwa unapatikana mpenzi. Unajua nimekuja sana hapa, nimekuja sana hapa, nimekukosa. Hata leo nakuja, siamini pia kama nitakukuta.
Sasa sikia. Yaani mimi sitaki maelezo yoyote. Sijakuomba maelezo. Ila ninachotaka kukwambia. Sikiliza wewe mwanaume. Sitaki kukuona tena hapa. Hii sasa namaanisha Zuberi. Unakumbuka ambacho tuliahidiana ile siku? Kwamba hiki kitu kikiferisha, ni nini kitatokea? Ndio hiki sasa. Sitaki kukuona tena Zuberi. Sitaki, sitaki, sitaki. Kingine kikubwa ni yule mkeo. Yule mkeo amenikuta barabarani, amenizalilisha, amenitukana, yani amenifanya nimejisikia vibaya, ameniharibia siku. Leo kukuja hapa ndio kabisa. Sasa wewe mkeo ukijumlisha hata hivyo vitoto vyenu, sitaki kuwaona kwenye maisha yangu. Yaani sitaki kuisikia hata kuisikia familia yako Zuberi. Sitaki.
Minashi, yani ina maana Mama Juma amekufuata wewe?
Sitaki mjadala wa hiyo issue. Toka hapa nenda kaongee na huyo mkeo. Na mkishaongea malizaneni huko huko, usirudi tena kwangu. Sitaki kukuona Zuberi. Wewe mwanaume sielewi hata unanitakia nini. Unataka roho yangu? Eti.
Minashi, lakini unajua nakupenda na una kiumbe changu. Nishaongea hivi mara kadhaa. Mimi siwezi kuwa mbali na wewe kwa sababu una mtoto wangu.
Yaani hiyo sababu ya huyo mtoto wangu ndio huwezi amini. Yaani najisikia hasira ukiwa unaongea hivyo. Mtoto wako alafu unanifanyia nini? Umefanya nini baada ya kuwa na mtoto wako? Zaidi ya kuniumiza kila siku. Eh? Zuberi. Ondoka Zuberi.
Minashi. Minashi. Minashi.
Aise, nguseka ngukangala. Mimi niliwaambia sawa, tatizo lenu nyie sawa, wewe wa shati moja pamoja na wewe dalali Bisho, mlikuwa hamjui mnadili na nani, sawa? Mara kwanza nikawaambia, oya, mimi ni professional, michezo yangu mimi hapa, sawa? Hakuna michezo ambayo mtu mwingine anaweza akacheza michezo yangu, sawa? Mimi naweza nikakuangusha ndani ya box na refa akaona, lakini asipulize penalty. Sema kwa nini? Teknolojia ambayo ninayo mimi. Alafu kitu kingine mimi hapa niliwaambia mimi ni IT na dili na mambo ya teknolojia, kompyuta, sijui PlayStation, mambo ya simu. Unaona? Haya. Kwa nini naongea haya yote sasa? Mimi niwaambia ninafanya vitu vyangu kwa chini, undercover, kasongo.
Wewe sikiliza wewe.
Nisikilize wewe shati moja. Huwezi ukaongea.
Wewe usinitukanie nguo sawa? Eti kana nitukanie nguo, kana nitukanie nguo hapo kaleta kijiwe. Unaleta kiburi.
Unasikia wewe? Wewe nikwambie, badilisha hilo hapo shati. Unasikia shati moja ya kipaimara?
Usilete vya nguo nguo, nitakupasua mimi wewe.
Halo, halo.
Wewe.
Unasikia dalali Bisho, nyie wote hamwezi mkanifanya chochote. Licha kwamba mpo kwenye kijiwe chenu. Nawaambieni vile vyote ambavyo mlikuwa mnamtumia Zuberi vilinifikia mimi. Video, picha, voice note, zile sauti, sawa, zote zimenifikia mimi. Kwa taarifa yenu sasa, nikavikusanya vyote, alafu nikaviweka kwenye dustbin, nikafuta. Hamna ushahidi wote mimi wa kunipeleka kule.
Mate hayo, mate unaturushia mate.
Sikiliza mzee, sikiliza mzee. Afu wewe, hatutaki kupelekwa polisi. Tuna mambo yetu mengi kichizi.
Sasa wewe nani akupe? Yaani mimi ndo nina uwezo wewe wa kukupeleka polisi, ila wewe hauna uwezo wa mimi kunipeleka polisi.
O,
Kwa sababu gani? Hivi mnajua mnadili na nani? Nionye hii hapa alama unajua nilipata wapi?
wewe.
Tatizo nyie hapa mnavyoona nazunguka na nyie, nazunguka hapa mtaani, basi mnachukulia kama mimi level moja, mnachukulia mimi kama dalali, mnanizunguka yani kama mimi mzululaji.
Wewe sikiliza.
Sikiliza kitu kimoja. Tena mimi nataka niongee na dalali Bisho. Wewe wa shati moja tulia, concentrate namna gani vipi utapata sabuni kufua hilo hapo shati, namna gani vipi utapata pesa kwa ajili ya kununua shati lengi.
Mimi sijui nimpige huyu, nimpige huyu.
Wewe don't touch.
Eh?
Naomba usiniguse sawa, naomba usiniguse. Ila habari ndio hiyo hapo sawa. Angalieni mtu ambaye mnadili naye, angalieni mtu ambaye mnadili naye, sawa?
Vidole na macho, vidole na macho, vidole na macho.
Mimi mtu ambaye mnadili na mimi hapa, sawa?
Vidole hivi.
Oa, tumeshakusikiliza nenda. Tushakusikiliza nenda.
Ole wenu, wewe au wewe. Nikute kati yenu mmoja anamfuatilia pale mke wetu.
Mke wetu, mke wa Zuberi.
Ndadili mke wa nani?
Mke wa Zuberi.
Ni mke wa Zuberi.
Kanaongea kimutasari eti.
Wewe
Sasa basi. Sasa basi.
huyu dawa yake inachemka. Wewe subiri.
Sijasikia, rudieni tena.
Utakipata.
Sasa basi.
Huyu yani
Unasikia, yule pale ni mke wetu, yule pale ni mke wangu mimi. Sawa, mke wangu mimi. Muda wote ninaye mimi, muda wote ninaye mimi.
Ah.
Sasa mimi naondoka, sawa, kwa taarifa yenu nimeshatoa onyo, sawa. Ole wenu nikute tena mnamsumbua yule.
Utapakwa mafuta, wewe sema mke wetu.
Alafu wewe saizi ni kama unapoteza nuru, umekwisha, umekwisha.
Kidole na jicho.
Wewe saizi nuru ipo.
wewe.
Wewe utanifanya nini? Wewe utanifanya nini?
Oya, mimi niruhusu basi. Nifanye jambo.
Hapana.
Wewe sikiliza.
Tulia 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 tulia.
Wewe shati moja. Wewe sikiliza, wewe unasimamia. Wote mimi naweza nikawapi?
Utapata kesi kaka.
Wewe
Achana naye.
usingenizuia, usingenizuia, unaharibu kazi, unaharibu kazi.
Kesi.
Ungemwacha.
Kesi hizi kaka, hizi kesi.
Kanarudi na juu, kanarudi na juu, kanarudi na juu. Kanarudi na juu, kanarudi na juu hapo.
Haya, jiwe nimetupa, njoo. Ni jiwe nimetupa. Nasema jiwe nimetupa. Ngoja kwanza. Wewe.
Wewe, wewe. Wewe nitampasua yule, mimi nitampasua.
Kesi hiyo.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Kwani wamesikia? Ah, maskini.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Umejuaje?
I say Black Angel. I say umewaka. How are you?
I'm fine.
Shalom, shalom. I say, kwa hiyo umegoma kabisa kuingia ndani au hautaki kabisa kumuona ex wako?
Shalom. Mboneke, wala sijajua hiyo habari za ex. Kitu ambacho kimenileta mipango yetu ni ile ile.
Ah, ile ile ya kwenda kwa mtaalamu.
Yeah. Kwa hiyo Hamna kupoteza muda, tuondoke.
Okay, haina shida. Ah, sema umependeza Black Angel. Ah, na vipi ex wako naye hatuendi kulitaja jina lake kwa mtaalamu mganga?
Kuhusu mambo ya jitu tuachane naye kwanza. Lakini vyovyote vile itakavyokuwa ndo hivyo hivyo. Lakini mimi nataka sana sana nidili na huyu Kaini.
Au tuue ndege wawili kwa jiwe moja.
Ikibidi tufanye hivi, tuondoke.
Aise, umependeza, umewahi. Lakini je, umejiandaa?
Kujiandaa tena kama unavyoniona niko full.
Ah, sasampa.
Kwa hiyo hapo sijakaa kizembe.
Sasampa umekaa wapi?
Mambo yote
Sasampa ziko wapi?
kama unavyoniona.
Nikupokee.
Mboneke, tulia.
Na haya.
Fanya kazi yako, usijisaulishe.
Moyo wangu haina shida. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Wewe, Wala wako uniingize mkenge. Nimejiandaa hapo, ungejua hizi pesa nilikozitoa Mboneke. Ukiniingiza mkenge Mboneke, nitakachokufanya.
Black Angel, Black Angel, unasemaje? Kwa hiyo mimi uniamini, si ndio? Uniamini? Okay, nenda ambako.
Utaniwi.
Asubuhi yote maneno gani tunaambiwa? Yaani mimi nikuingize mkenge?
Tuondoke bana. Okay, sawa tu.
We ni kenge? Acha bwana, mimi sijakuzoea hiyo. Yaani unakuwa kama mwanamke fulani kama malaya. Wewe umenyoka bwana. Mimi nikuingize mkenge kivipi Black Angel? Uniamini kwani?
Nakuamini hata imani yangu kwako iwe sahihi. Ole wako nivuruge.
Mimi siwezi. Nje nikae upande huu hapa wa sasampa.
Au sio? Unalinda mali.
Sije zikaibiwa. Sasampa, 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 sasampa.
Unavyopenda sasa sasampa, kama unajua nilikozitoa vile.
Mimi wewe, mimi nijue nisijue inihusu, kikubwa naenda kukusaidia.
Na unisaidie kweli.
Hi? Mbona unapiga mateke hivi?
Afu ananiumiza mtoto wako.
Ah.
Yaani katuni kama babake. Ndio.
Haijakaa sawa. Huyu. Nafurahi. Nafurahi sana.
Hivi Zuberi,
Yes, ma'am.
kwa mfano huyu naye akiwa mtoto wa kike itakuwaje?
Akiwa tena mtoto wa kike nitafurahi kwa sababu ndo atakuwa ndo huyo amepatikana, na kikubwa tu mtoto awe mzima, na usisahau mimi nakupenda zaidi wewe. Kwa itakuwa pia bora kwa sababu yako wewe. Nitakupenda wewe na huyo mtoto wako.
Kweli?
Yeah.
Sijui ukanibadilika Zuberi.
Hapana. Kwa hivi mateke yako wewe mama. Hapana. Siwezi kubadilika mama.
Nafurahi kusikia hivyo.
Afu kama kanaongea.
Jamani we baba.
Tafurahi sana.
Kitu kingine, unatamani mtoto wako aitwe jina gani?
Kwangu kipenzi, kwanza kama Mungu atajalia azaliwe wa kike kama ulivyosema mwanzo, mimi napenda zaidi aitwe Sanaura. Lakini kama Mungu atajalia pia awe wa kiume, tamuita Salsabira.
Salsabila? Ndo nini?
Salsabila ni jitu lenye nguvu alafu lipambanaji. Nitataka toto lio lenye nguvu alafu lipambanaji.
Kumekucha. Kama wewe ambavyo unapenda ndio unataka na mtoto awe hivyo hivyo. Sasa huyu si atakuwa mara mbili yake jamani.
Namwambia hivyo, Mungu amlinde awe hivyo.
Bana, mimi sitaki mwanangu awe hivyo mambo ya mangumi ngumi kama wewe.
Basi ndio hivyo, Mungu ajalie inshallah awe tu basi na nguvu za kupambana na kutulinda sisi wazazi wake. Sawa.
Zuberi, unanifanya najisikia furaha. Yaani natamani kila siku ingekuwa hivi.
Inshallah, na Mungu afanyiwe hivi, kwa sababu kama itatokea kiumbe hiki katoka salama, nitajisikia raha sana, maana tutaendelea na tutaendelea kuwa pamoja, kwa sababu hii ndo connect kwetu, si unajua hivyo eh?
Usimseme mchawi wakati nawe mchawi, huo ndio ndugu. Hai.
Mtaalamu, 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 mtaalamu.
Hai. Mtaalamu. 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 Au usimseme mganga wakati nawe mganga, huo ndio ndugu wa kufichana vipembe. Ai, ichalana.
Na ichalana sina lana.
Ichalahana. Ichalana. Ichalahana, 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 ichalahana. Karibu mgeni. Kaa hapa. Wageni wawaiza hapa.
Na mgeni nanili mtaalamu, asante kwa kutupokea. Nanili mimi huyu ndo mwenye shida, huyu ndo mwenye shida, atasema yeye shida yake, lakini tumependa huduma yako. By the way unafanya poa sana.
Hilo hakuna shida, nimeshafika. Kila nikimtazama huyo binti roho yangu inaniuma sana. Ana nyota ya mafanikio, ana nyota nzuri, lakini wanaiingilia nyota yake, wanaingilia nyota.
Ni marafiki zake Kaina pamoja na ex wake,
Huyo Kaina huyo, huyo Kaina huyo, kuna kitu kakufanya.
alafu walimpiga.
Una nyota nzuri. Kaa vizuri, kaa kilingani vizuri. Usipojiangalia utaacha suruali hapa.
Samani ni huyu,
Yawakulu. Wala kwetu wala fyala. Daga. Na wageni walainza hapa. Wana mashida. Wana mashida. Wewe usimcheme mchawi wakati nawe mchawi, huo ndugu wa kufishana vipembe. Ai. Wasikilize wakulu, waeleze shida zako, waeleze unataka kuwafanyia nini waliokukosea. Haya we, sema sasa.
inanigusa hii, inanigusa hii.
Wakulu, mimi nataka yule rafiki yangu Kaina ambaye ananichiti na mpenzi wangu, yaani huko aliko asinisahau kabisa, yani asinisahau.
Nanili na ex wako pia, adhabu adhabu ex wako, sema naye, mpe adhabu ex wako. Sasa Jitu achane naye kivipi? Naye mpe adhabu Jitu. Si amekuta, kwa nini umsamee Jitu? Yule ndo chanzo chote cha wewe hapo na huyo hapo Kaina kugolfisha. Mwaongea hapo. Samani, tunajadiliana.
Hapa sio bungeni. Anamaliza, rudisha wakulu hapo.
Wakulu, Nataka Kaina achanganyikiwe, yani awe chizi, aparalyze kabisa, alale kitandani, asifanye kazi yoyote, asipendwe na mtu yoyote kwenye maisha yake yote, asije akafanya kitu kwenye maisha yake kikaendelea.
Igwe.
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 Unaona?
Igwe. Igwe.
Nilikwambia huyo hapa ni mganga toka Nigeria. Igwe.
Obolale.
Obolale. Igwe.
Obolale. Balikoso.
Efe. Igwe.
Yawakulu. Wakulu wangu.
Ndio mganga.
Wewe usimseme mganga wakati nawe mganga, huo ndio undugu wa kufichana vipembe. Ayawe, ayawe. Sasa basi, hatuna muda wa kupoteza, nina wageni wengi. Nitakupa tiba na hii tiba itakuwa ni ya uhakika na utanikumbuka, lakini kwa gharama ndogo sana unatakiwa kunilipia. Itakupa dawa, utakuwa unaweka kwenye maji ya kuoga. Sema Igwe.
Igwe.
Utakuwa unachanganya kwenye chai. Sema Igwe.
Igwe.
Igwe. Igwe. Ya wakulu awakwenzi waze hapana.
Wakulu. Obozi.
Nani kakufundisha Kilugha?
Mamdogo wangu naye ni mtu wa Nigeria. Baba yangu anaitwa Obozi na rafiki yake anaitwa Efe. Kwa hiyo nawajua toka Nigeria. Kwa hiyo nilipokuona wewe siku ile mara kwanza na mimi ulinitibia nikapona.
Sawa sawa.
Saizi nina magari 32, yote magari.
Kaa kimya. Kaa kimya.
Unaniumiza.
Hii ni dawa, tena dawa kubwa sana. Kwa huruma tu binti kama wewe, nyota yako inachezewa, nyota yako inaingiliwa. Kafanye kama nilivyokuagiza. Pokelea mkono wa kushoto.
Chukua.
Chukua!
Usiogope, jisikie uko nyumbani, sawa? Eti anaogopa.
Sasa unatakiwa kuweka sadaka hapa na wakulu waende wakiwa wamekubariki.
Yaani mpe hela, hela sasampa.
Weka sasampa hapa kiasi cha shilingi 150,000.
Nanili mtaalam, kaa kwenye script, kaa kwenye script.
Kaa kimya. Fanya uweke hapa,
Unamaanisha nini kusema akae kwenye script?
Nanili tulia, anasema weke.
weka 150,000 hapa,
Nanili mtaalam, kaa kwenye script.
weka 150,000 hapa,
Nanili na mtaalam, kaa kwenye script inamaanisha issue ya kodi tayari ushamaliza eh?
150,000.
Issue ya kodi, kaa kwenye script. Issue ya kodi umemaliza. Kwa hiyo inamaanisha hiyo hapo 150,000 ni yangu mimi, si ndio? Sio 300,000 tena.
Nilikosea. Unatakiwa uweke kiasi cha shilingi 300,000 hapa.
Mboneke, mambo ya kodi 150,000, 300,000 yameingiaje tena hapa?
Naam.
Mbona hamueleweki?
Weka sadaka hapa, weka.
Nanili Kaina ni siri, sisi tunataka tukutapeli, ni siri.
Oh, Kaina tena. Kaina, mimi ni Kaina eh?
Nanili Black Angel ni siri, tunataka tukutapeli. Ila huyu ni mganga kweli, ni siri. Weka tu hela hapa.
Kumbe. Kwa hiyo hii issue mmechonga na Kaina, ndio maana unamtaja Kaina. Umejichanganya Mboneke.
Nani? Wewe ndio uliyekosea, nimesema we.
Pumbavu, matapeli wakubwa nyinyi.
Unaharibu kilinge.
Nanili
Hamna cha nini wala nini.
huyu ni mganga toka Nigeria, huyu ndo Obozi, huyu Obozi.
Kodi, kodi. Unatafuta kodi kwangu. Kodi kwangu Mboneke.
Nasema ni siri.
Uongo uwezi, umejichanganya pumbavu. Hamna cha mganga wa Nigeria hapo wala Sumbawanga.
Black Angel, nasema ni siri. Black Angel, Black.
Siri, siri ipi?
Wewe kosea sasa. Umeongea nini sasa?
Wewe tulia nayo, nakwambia kaa kwenye script toka muda. Aya, ona sasa mambo gani yale nakwambia toka muda kaa kwenye script. Wewe tumekubaliana kwamba ni 150,000, unamwambia 100,000, mwambie 300,000, yule amejipanga na hela, ukai kwenye script. Alafu unasema unataka kodi, unataka kodi gani? Black Angel, Black Angel. Hello.
Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification.
Ah, friji langu bovu.